Baba, tumekufata, jukumu letu kama waandishi wa habari kujua kwamba umesema kwamba wewe ni baba yake na Kagere. Sasa tunataka tupate uhakika historia ikoje, na wewe umejuaje kwamba Kagere ni mwanao?
Sawa, nashukuru mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Pedasto Katologo, nazaliwa Bukoba, mkoa wa Kagera, kata ya Kanyigo, wilaya ya Msenyi. Nilizaliwa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 1960. Miaka ya nyuma sana kwenye 84, nikiwa Bukoba nyumbani, kuna dada mmoja wa Kiganda alitembelea maeneo ya kwetu. Baadaye nikawa na mahusiano naye kipindi cha mwezi mmoja. Nilikuwa nimetokea Dodoma, nimekuja nyumbani likizo. Hicho kipindi cha mwezi mmoja, baadaye akaniambia inasemekana naweza nikawa na mimba yako. Nikasema unajuaje? Mimi siku zangu zikawa zimeisha za kurudi kazini, nikawa nimemwacha, nikarudi kazini kwangu Dodoma. Mahusiano yakawa yamepotea kwa sababu kipindi hicho hata simu zilikuwa hamna. Hatukuwasiliana tena mpaka nilipomuona mchezaji Kagere amekuja Tanzania kwa kusajiliwa. Baadaye watu wakaniambia kwamba kuna mchezaji mmoja Kagere mnafanana sana, umeshaenda kuona angalia mechi? Nikamwambia bado,
Ulikuwa hufuatilii mpira,
nilikuwa sifuatilii mpira sana, lakini sasa hivi nafuatilia sana. Baadaye wakaniambia kwamba uende ufuatilie mechi uone, kwa sababu hata sisi tumeshaangalia huyu inasemekana inawezekana akawa mwanao. Kwa kweli nilifuatilia sana kwenye ukumbi, nikienda wanashangilia sana, Kagere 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 ameingia. Najiuliza kwa kweli kama ni hivi basi kuna kitu hapa. Wakanambia unaonaje Kagere uonane naye? Nikasema na mimi hilo sasa hivi na mimi niko kwenye mawazo yangu nitaenda.
lakini mwenyewe ulivyoona uliona unafanana na Kagere.
Mimi mwenyewe niliona nafanana na Kagere, nikasema inawezekana akawa mwanangu, ni kweli. Sasa washabiki wengine wakanambia uwe na kumbukumbu kwamba Kagere labda mama yake ulitembea naye lakini labda ulishasahau. Nikasema mimi kwa kweli kumbukumbu imeshatoka, wasema hata unatudanganya kitu, labda ni siri yako tu. Nikasema niliwahi kutembea na mwanamke wa Kiganda. Wakasema inawezekana, yani kama ni hivyo, kwa sababu Kagere anazaliwa Uganda. Kwa hiyo fuatilia hicho kitu uangalie mwisho wake ni nini. Basi Kagere mwenyewe tuliwahi kuongea, akanambia nitakutumia hata nauli uje Dar es Salaam, lakini hakutuma kwa sababu nikasema labda yuko busy, ikabidi nitafute nauli yangu nije huku. Unaona,
Jina la mwanamke huyo wa Kiganda ambaye ulitembea naye unalikumbuka?
sikulichukua hilo jina, silikumbuki.
Tuendelee.
Baadaye mimi nilipokuja hapa Dar es Salaam, nilichokifanya ni kuonana na viongozi, lakini sasa kiongozi niliona naye ni yule manager wa Simba anaitwa Abbas. Nikamuelezea, akanambia nitamuona Kagere nimwambie. Alivyoonana na Kagere, Kagere alimwambiaje? Mimi sina ndugu huku, ndugu zangu wako South Africa. Basi akasema labda uje umuone mwenyewe, lakini sasa nikaona hii kitu italeta shida, naweza ukaenda labda akakataa akakuaibisha nini. Nikaona ngoja nisubirie nione hivi viongozi. Nikatumia viongozi wengine Wengine wakaniambia nataka maelezo. Unaona, maelezo kama haya ninavyoongea. Unaona?
Mara ya mwisho ulifanya hizo process lini?
Mara ya mwisho hapa nina miezi kama 5 hivi.
Process za kukutana na Kagere mara ya mwisho zilikuwa lini?
Kama mwezi, kwa sababu yeye baadaye alipata majeraha alipoenda kwao kule kucheza mechi ya taifa. Kwa hiyo hatukuwasiliana tena kusema kwamba labda niongee tena, kwa sababu nilikuwa nasubiria aje.
Wewe matarajio yako kwamba utaonana na Kagere au vipi? Kama viongozi hivyo washaanza kuambia upeleke maelezo, bado unaendelea kufanya juhudi za kuonana naye au ushakata tamaa?
Sijakata tamaa kwa sababu hizo juhudi ninazo, kwa sababu kata tamaa itakuwa sasa umefikia wapi?
Hamuhitaji mwanao.
Ina maana kukata tamaa basi malengo yako yatakuwa hajatimia.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Ajida Abdullah, the International Striker. Niko maeneo ya Mbezi kwa Makobe, sehemu ambayo nyuma ya nyumba ni nyumba ambayo yule aliyekuwa anasadikika mzee wake Kagere, nazungumzia baba mzazi wa Kagere. Tunakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu mzee alijitokeza Vedasto Katalogi kuongea kwamba yeye ni baba mzazi wa Meddie Kagere, mchezaji ambaye anacheza Simba Sports Club, Mnyarwanda huyu. Sasa mzee huyu usiku kuamkia leo ameweza kupoteza maisha, amefariki, na kilichotuleta hapa ni kuongea naye, kuongea na ndugu zake, jamaa na marafiki ambao wamejitokeza kuzungumza jinsi gani ambavyo walikuwa wanaishi naye mzee Kagere na matumaini yake juu ya kuonana na mwanaye yalikuwa wapi, jitihada zake pia za kuonana na mwanaye ziliishia wapi. Tutaongea na meneja, tutaongea na wajukuu, maana mzee Kagere hapa anapoishi ni alipokuwa anaishi ni kwa mjukuu wake. Alitoka Bukoba kuja kumfuata mwanaye Meddie Kagere, lakini hakuweza kukutana naye. Lakini tunachotaka tufahamu hapa zaidi, ratiba nzima ya mazishi, wapi ataenda kuzikia na nini kinaendelea sasa hivi kutokana na taarifa hii za msiba. Mimi naitwa Ajida Abdullah, niko nyuma ya kamera yupo Kamonga. Sasa twende ndani tuweze tukafahamu mambo mengi kuhusiana na mzee Kagere. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Global TV, niko maeneo ya Mbezi kwa Makobe, sehemu ambayo aliyekuwa anasadikika kuwa ni baba mzazi wa Meddie Kagere, ambapo hapa ndipo amefariki dunia usiku kuamkia leo, na hapa ni sehemu ambapo alikuwa anaishi na hapa ni sehemu ya mjukuu wake alikuwa anaishi hapa. Niko na meneja ambaye yeye alikuwa anasaidia jitihada za mzee huyu kuhakikisha kwamba anakutana na mwanaye. Nitaongea naye tujue jinsi gani, ni nini ambacho kimesababisha mpaka mzee wetu aweze kututoka katika ulimwengu. Habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Salama, pole sana.
Asante sana.
Kwa majina wanataka kufahamu unaitwa nani?
Okay, jina langu naitwa Steven Mapunda. Mimi napatikana maeneo ya Mbezi Makabe, hapa hasa kwa Paulo. Nimeshirikiana vizuri sana na marehemu Mzee Vedastus Katorogo, na naweza nikamwelezea kwa uchache kwamba alikuwa hana tatizo lolote la kiafya kubwa, isipokuwa tu kaumwa muda mfupi kuanzia siku ya Ijumaa. Alikuwa na malaria, akapata dozi ya malaria, lakini baadaye ikaonekana dozi ya malaria haifanyi kazi vizuri, akapelekwa tena hospitali. Baada ya vipimo akagundua kwamba anaumwa UTI, ile UTI kali. Kwa hiyo akawekewa drip, baadaye hali yake haikuweza kubadilika. Jana usiku majira ya saa 6 7 akawa amefariki.
Hiyo kufahamu kwamba alikuwa anasumbuliwa na UTI ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni Jumatatu baada ya kumpeleka hospitali majira ya usiku, kwa sababu alisumbua sana. Kwa hiyo wakampeleka hospitali kupata vipimo, ndio ikaonekana kwamba ni UTI. Kwa akapewa drip, akawekewa drip, alafu pia akapewa na sindano za masaa. Kwa hata jana yenyewe majira ya saa 5 alikuwa anamalizia sindano nyingine.
Sasa watu wanataka kufahamu jitihada za yeye enzi ya uhai wake kukutana na mwanaye Kagere ziliishia wapi?
Okay, kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anaelezea kwamba safari yake kutoka huko Kanyigo Bukoba, alikuja huko lengo kumtafuta mwanaye ambaye yeye anaamini kwamba Kagere, Meddie Kagere mchezaji wa Simba, kuwa ni mwanaye, na alikuja huku ili aweze kupata jitihada ya kuunganishwa naye. Unaona, sio kwa sababu ya kutafuta mali yake, ili tu kutafuta nini, mahusiano yale ya kijamii ambayo ni ya kibinadamu.
Na mimi niliona kama ya baba na mtoto. Haijalishi huko nyuma ilikuwa imetokea nini au vyote alivyotokea, yeye akaona kwamba kama ni mistake alifanya yeye, basi ajaribu kutafuta namna gani ya kuweza kuunganishwa naye. Na amejitahidi toka alipofika hapa mwaka jana mwezi wa 5, nadhani mwaka mzima umefika. Amefanya interview kwenu watu wa Global TV, amefanya interview na watu mbalimbali akina Sudi Brown na watu wengine. Kote huku ni katika kufikisha kuiambia jamii ya Kitanzania kwamba yeye kuja kwake Dar es Salaam ni kuomba aonane na Meddie Kagere, aeleze hisia zake kuwa yeye ni baba mzazi wa Kagere, na kama kuna shida yoyote alikuwa anaomba apime DNA. Hilo ndo kauli yake alikuwa ameisema.
Na wakati ameweza hakuweza kukutana na Meddie Kagere live.
Actually hajawahi kukutana naye live pamoja na jitihada zote, lakini kwa uchache huko nyuma aliwahi kufanya mazungumzo kwa njia ya simu akiwa bado yupo Ngara. Kwa na akaongea kwa uchache kwamba angeweza kumtumia nauli, lakini hakufanya hivyo Kagere. Yeye aliamua kutafuta nauli yake akaja Dar es Salaam. Na ndio dhumuni kubwa kwamba ngoja basi niende Dar es Salaam nikasogee jirani na klabu ya Simba ili niweze at least kuongea naye. Lakini jitihada za kuongea naye na kuzungumza naye hata kubadilishana naye mawazo ikashindikana, kama ambavyo yeye alikuwa anasema. Na mara mwisho nadhani hata kwenye vyombo vya habari akasema, bwana, mimi nimesema ile hisia zangu. Yani yeye alikuwa amesema hisia zake kama binadamu kwamba angelihitaji akutane na Kagere azungumze naye, haijalishi ampokee au amkatae. Lakini leo bahati mbaya tunapofanya kipindi hiki ninyi na sisi ni kwamba mzee Vedastus Kagere hayupo tena duniani, amefariki. Kwa hiyo tunachoweza kukielezea na labda somo kubwa ambao labda mimi kama rafiki yake ni kwamba ameonekana kwamba ni mwenye upendo kumfuatilia mtoto wake, kumfuatilia binadamu mwingine kama ambavyo mimi ningefanya. Kwa hiyo mimi kaniachia tu hicho kwamba ninaweza nisifanye makosa kama ambavyo watu wengine wanafanya, labda unaweza kazaa mtoto mahali au usimfuatilie. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilijifunza kutoka kwake.
Baada ya taarifa hii ama habari kutokea kwamba mzee Kagere hatuko naye tena duniani, labda ushawahi kufanya taratibu zozote kuifikia klabu ya Simba kuambia ama Meddie Kagere taarifa kama hii ameshaipata?
Kimsingi swala la taarifa ya msiba toka lilipotokea saa majira ya saa 6 7, kwa kweli limetuacha na akili moja inaweza ikasonga mbele, nyingine ikabaki pale pale ilipo. Lakini tumejaribu kufanya mawasiliano na watu wale wa jirani, marafiki na hata pengine ninyi kuweza kuambia na kuwaomba, kwa sababu lengo letu sisi kutoa taarifa kwenu na kuwaomba ninyi muweze kutusaidia kuambia jamii, wapenzi na marafiki, ni kwamba tuna nia kumsafirisha Baba Kagere, Vedastus Katorogo aka MK14, au sio? Tuna nia kumsafirisha kwenda huko Kanyigo, lakini hatuna cash at the moment. Hasa hii ni swala la kijamii. Msiba ni swala la kijamii, ni swala ambalo limetokea. Hatukuweza kukaa nalo kama kukaa nalo sisi. Hata kama usingesikia kwangu, ungeweza kusikia kwa mtu mwingine kwamba huyo baba amefariki, ungepata kuja kuthibitisha kweli, au sio? Ndio maana nyinyi mmekuja. Kwa hiyo sisi kwa sababu mmekuja, tunaombeni mtusaidie kufikisha taarifa na kuiomba jamii ya Kitanzania, majirani zetu, marafiki zetu, marafiki zake Vedastus Katorogo wamsaidie. Na kama akijisikia hata Kagere, mchezaji wa Simba au mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, tunaomba msaada wao. Sisi lengo letu ni kumfikisha mzee kule alikozaliwa.
Neno la kumalizia kuongea na Meddie Kagere, kuongea na washabiki wa Meddie Kagere, kuongea na uongozi wa Simba, una nini la kuambia kuhusiana na wakati huu mgumu ambao familia inapitia?
Ninawaelewa viongozi wa Simba kwamba wako makini. Ninawaelewa kwamba hawakuweza kuingilia, yaani kuinterfere personal interest za Kagere. Na naelewa kwamba wako na vizuri kwa kufanya hivyo. Lakini ni swala tu la hisia binafsi, utashi binafsi. Kama Kagere anaona kwamba anaguswa kibinadamu, anaweza akatusaidia kwa namna moja au nyingine, sisi hatunamkaribisha, hatuwezi kusema kwamba si mbaya akaja. Lakini kama pia hatojisikia, hatutaweza kujisikia vibaya pia.
Ila swala msingi ni kwamba sisi tunaomba jamii tushirikiane nayo na ninyi mtusaidie kufikisha ujumbe mahali pengine kwa marafiki na ndugu, ili angalau tuweze kumstiri mzee na hata kumsafisha kutoka hapa kwenda Bukoba. Unaona? Sasa labda mimi sio msemaji sana wa familia moja kwa moja. Kuna babu yake ambaye ndo alikuwa amempokea hapa na hapa ndio kwake, ameishi naye kwa muda wote mpaka amekuja akafariki jana. Sasa mimi nilikuwa naomba nimkaribishe yeye ili aweze kusema machache kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu, kwa ajili ya tatizo lenyewe lilivyotokea, na anaweza akaeleza zaidi hata wasifu mwingine ziada, kwa sababu yeye ndo alikuwa anakaa naye kuanzia asubuhi mpaka jioni na kadhalika.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia rafiki na pia ndio alikuwa meneja wa mzee Vedastus ambaye mpaka tunapozungumza hatuko naye tena duniani, amefariki. Kama uliweza kumsikia kwamba alipatwa na malaria siku za nyuma, siku chache baadaye akaenda kupima UTI ilikuwa ni kali, UTI ndio imempelekea mpaka amepatwa na umauti. Twende tukazungumze na mjukuu wake ambaye hapa ndipo nyumbani kwake na umauti wa mzee huyu umemfikia akiwa hapa hapa nyumbani kwake. Tutaweza kufahamu mengi sana kuhusiana na maisha ya mzee Vedastus na zile jitihada zake kumtafuta mwanaye. Twende tukazungumze na mjukuu wake. Na mtazamaji wa Global TV, kama tulivyoweza kumsikia meneja ambaye pia alikuwa ni rafiki mkubwa wa mzee Vedastus, na sasa tunaweza tukaongea na mjukuu wake ambaye hapa ndipo mzee Vedastus alikuwa anafikia na hii ndio mmiliki wa hii nyumba. Tuweze kufahamu kitu gani ambacho mzee Vedastus aliweza kuongea mara ya mwisho kabla ya uhai wake, kabla ya kupoteza uhai wake, lakini neno lake kama mwanafamilia juu ya mzee Vedastus na aliyekuwa anayesemekana ni mwanaye Meddie Kagere, nini anataka kuongea na ratiba nzima ya mazishi itakuwaje? Sasa
Salama, habari yako? Asante, tushapoa.
unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Anderson Makubo, ambaye mimi ni mjukuu wa mzee Vedasto Katorogo almaarufu mtaani hapa wanamuita mzee Kagere.
Labda mzee Vedastus, nini shida sana ambayo ilisababisha mpaka leo hii tunapozungumza hatuko naye duniani? Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Mzee Katorogo, shida imeanza kama siku 4 zilizopita. Siku ya kwanza aliamka akasema anajisikia vibaya, tukampeleka kwenye dispensary ambayo iko jirani na mahali hapa, akacheki, wakamwambia alikuwa na malaria pamoja na UTI sugu. Kwa hiyo akatumia single dose ya malaria na akachoma sindano kwa ajili ya hiyo UTI sugu. Sindano ya kwanza ambapo alikuwa ameambiwa kwamba ataweza kutumia kwa muda wa siku 5. Alichoma moja. Sasa siku ya pili yake ambayo ni jana alitakiwa akachome, lakini akawa nilipomwangalia, pamoja kwamba aliwekewa drip ya kuweza kumpatia nguvu, maana alikuwa amekata hamu ya kula, hakuweza kuweza kuamka kuweza kumuingiza kwenye gari ili tumpeleke hospitali. Mimi binafsi nikaamua kwenda kufuata nesi ili aje kumchoma hapa hapa nyumbani. Bahati nzuri nikakuta madaktari wanafunga, wanamaliza zamu yao. Nikaja na madaktari watatu hapa nyumbani. Walipomcheki wakasema mzee hali yake kwa kweli sio nzuri, hawezi kumchoma hiyo sindano kwa wakati huo. Wakashauri kwamba tuweze kumchukua na kumpeleka kwenye hospitali kubwa yenye wataalamu zaidi. Basi nikakubaliana nao, nikawa nimewarudisha kituoni ili waweze kuendelea na shughuli zao. Niliporudi nyumbani nikaongea na mwenzangu, yani mke wangu, kwamba ampatie angalau chochote. Kwa hiyo wakampakata, wakaanza kumnywesha mtoli kidogo, yani ndizi zile za kusaga. Lakini wakati wanaendea, mke wangu akaniambia mbona mzee kama anang'ata meno. Basi nikajitokeza, nilipomwangalia kweli nikakuta, nikamwambia mwacheni. Wakamwacha kwanza, akatulia, nikamwambia mlaze, wakamlaza. Muda huo huo hali ikazidi kubadilika. Nikamwona kwamba ana dalili zote za kuweza kuaga dunia.
Kwa hiyo tukafanya sala fupi pale, tukaomba Mungu aweze kumpokea salama. Muda mfupi tu akawa ametwaliwa. Kwa majonzi, tukasikitika, tulimzoea watoto hapa nyumbani, tumezoea kumtania. Kwa kweli tuna huzuni mkubwa, huzuni mkubwa ambao hausemeki.
Na tulipata nafasi ya kuongea naye mzee Vedastus enzi ya uhai wake kama Global TV, na moja ya kitu ambacho alichokuwa anazungumza kwamba ametoka Bukoba kuja huku kwa ajili ya kumfuata mwanae Meddie Kagere. Labda hizo jitihada wewe ushawahi kuzisikia kwamba aliishia wapi?
Ya, ni kweli jitihada zilifanyika. Mwanzoni hata mimi nilishiriki nikampeleka, kwa sababu nilikuwa nafahamiana na jamaa yangu ambaye anafahamiana na Mr. Basi ambaye ni meneja wa Simba. Tukaenda tukaonana naye, akatuambia kwamba atatuweza kutuunganisha ili aweze kuonana na mwanaye. Mara mwisho basi akatuambia kwamba Kagere ameonekana kama kuwa mzito, hataki kuonana na mzee. Mzee tulipompatia taarifa hizo akasema yeye anataka amuone tu, waonane tu. Wakishaonana kuna maneno ambayo atamwambia yeye atajua kwamba anachoongea kwamba yeye ni ukweli. Kwa nini hataki kuonana naye? Lakini Kagere alikuwa mkaidi. Hata huyo mzee Mapunda ambaye ni meneja wake alipompigia simu alionekana kutumia maneno makali ambayo mzee baadaye alisema kwamba yakupendeza. Yani hivyo, yani hakuonyesha ushirikiano wa kutaka kuonana naye mpaka mzee aliposema kwamba yuko tayari kupima hata DNA ili mradi ijulikane tu kwamba yeye hakufuata chochote kutoka kwa Meddie Kagere, ila yeye amekuja kutaka ili ijulikane kwamba yeye ni baba yake na yeye ni mwanaye. Lakini Meddie hakuonyesha ushirikiano.
Kwa tamaduni za Kitanzania tunafahamu mjukuu na babu wanakuwaga watani sana. Labda ni kitu gani ambacho unakikumbuka pale unapokuwa unavuta picha kuhusiana na mzee Vedastus, kitu gani ambacho ulikuwa unakikumbuka sana?
Kwa kweli ni vingi vingi sana, kwa sababu hapa nyumbani tunafuga mbwa. Sasa mzee anajua kwamba napenda mbwa. Mimi mara nyingi naweza nisile kwanza mpaka nihakikishe mbwa wangu wamepata chakula wamekula. Sasa mzee mara nyingi alikuwa anapenda kusema kama hutaki kusikiza ninachosema leo mbwa hawali. Sasa anaposema leo mbwa hawali, basi mimi nashtuka, basi tunacheka familia nzima.
Na labda kabla hajapatwa na mauti, kauli yake ya mwisho ulishaisikia kauli yake ya mwisho?
Kauli yake ya mwisho aliyokuwa akisema, kwa sababu amekata kauli nikiwepo mimi, alikuwa akiita kwamba wapi, yuko wapi Kagere? Nikamwambia Kagere anakuja, ambia wapi Kagere? Nitie Kagere. Wakati anakata kauli alikuwa akimtaja sana Kagere.
Watanzania wanataka kufahamu ratiba ya mazishi kuweza kumpumzisha mzee wetu, labda ni itakuwa wapi na lini mazishi yanaweza kufanyika?
Ya kiufupi nilikuwa tunasubiriana ndugu, unajua tukio limetokea kwa usiku wa kuamkia leo asubuhi, watu wengi wako makazini. Nafikiri mpaka jioni tunaweza kupata mwelekeo. Kama itapatikana kiasi cha kuweza kumsafirisha kwenda kumpumzisha kule Bukoba, tutafanya hivyo, na kama haitawezekana basi vyovyote vile Mungu atakavyokuwa amewezesha. Lakini tungependa mzee Vedasto Katorogo almaarufu Kagere aweze kupumzishwa kule nyumbani kwake Bukoba, kwa maana na wao wanamsubiria sana.
Neno la kuongea labda kwa Meddie kama akiona hii interview, akiona uongozi wa Simba na wana Simba kwa ujumla, una nini la kuambia kuhusiana na safari ya kwenda kumpumzisha mzee Kagere?
Ya mzee Kagere, kama ukumbuka kwenye siku za nyuma, yeye kwanza ni mpenzi wa Simba na mshabiki wa Simba, na amekuwa ni mtu ambaye ukipita kwenye mitaa yetu ya huku hata Mbezi yote, lakini akipita Kagere, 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 amekuwa ni mtu kama ambaye anaipaisha Simba. Kwa maana hiyo Ingependeza zaidi kama wanasimba wangeweza hata kuamua kwamba acha tu aidha wachangie au wamsafirishe. Yani ni sifa kwa klabu kama Simba, ni sifa klabu kubwa. Kama unaona wenzetu wa Yanga sasa hivi wana Mzee Mpili. Mzee Mpili amekuwa kama anaipaisha Yanga, na huyu mzee pia ameipaisha Simba kwa upande wake.
Asante.
Asante sana.
Poleni.
Asante Shapo.
Umezungumza kwamba kwa wanasimba na uongozi wa Simba na hata kwa Meddie waweze kutoa chochote kitu, naomba uwepo wao na msaada wao juu ya kwenda kumsafirisha ama safari ya kwenda kumpumzisha mzee wetu Vedastus. Labda bajeti ya kuweza kumsafirisha ama kumpumzisha mzee wetu ni kiasi gani, na kama familia imekwama wapi, na namna gani ambapo kama mwana Simba au mwanachama yoyote au mtu yoyote anataka kuweza kusaidia hii safari ya mwisho ya mzee wetu waweze tuweze kumpumzisha sehemu nzuri, ni wataweza kufanyaje?
Ya, kwa kweli bajeti iliyopo ni ndogo hasa kwa Simba ambayo sasa hivi ni around figure ni milioni 6 kuweza kumtoa hapa na mambo ya majeneza na usafiri mpaka kule Bukoba. Lakini pia ni kubwa kwetu sisi kulingana na hali ya sasa hivi ilivyo, milioni 6 kwa watu wa kawaida ni kubwa, lakini ni kitu kidogo kwa Simba kama wakiamua, kwa sababu wao Simba ni timu kubwa kama wanavyoona, na wanajinasaba hivyo, wana uwezo yani hawashindwi. Hata mshabiki mmoja tu wa Simba anaweza kufanya hivyo licha ya klabu. Kwa tulikuwa tunawasihi, tunaomba waweze kumsafirisha mzee huyu akapumzike kwa makao yake ya milele. Na yeyote atakayewiwa anaweza akatutumia kwa namba, hasa tunatumia namba ya Tigo 0713 54 15 20, 0713 54 15 20. Jina litatokea Anderson Bima Kubwa.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.